Wanapatikana, halafu mwenyekiti ana nafasi zake mbili tatu za kuteua, vitu kama hivyo. Lakini kwa nafasi ya uwenyekiti na umakamu mwenyekiti ni mwanachama yoyote,
Mwenyekiti taifa kutoka wilaya ambayo ninaishi, ndio kanuni ya
mwanachama yoyote ana haki hiyo. Kwa hivyo mimi nimejitokeza, sio kama katibu mkuu, nimejitokeza kuwa fomu ya mwenyekiti kama mwanachama wa chama hiki, sio kama katibu mkuu.
kisha katika wilaya anayo Mbweni.
It has to be made clear.
Mbweni ni wilaya magharibi.
Tumeelewana? Hasa waandishi mjue hivyo.
Hapa imekamilika.
Na nasema hivi kwa sababu hakutuweka limit wala hatukusema nani agombee nani asigombee. Almuradi wewe ni mwanachama wa chama hiki, basi ruhusa. Nafikiri waandishi wa habari mmeona na wengine wameanza kuniuliza. Sasa nichukue fursa hii hii vile vile kueleza hapa. Wananiuliza, jana tuliona Shangwe limekwenda kumchukulia mwenyekiti wa taifa Profesa Lipumba fomu. Je, hamuoni kwamba huu utakuwa mgogoro? Mimi nakwambieni, sitaki nitafune maneno. Hakuna mgogoro wowote. Tunajua tunachokifanya. Tunajua tunachokifanya. Hatubahatishi. Hakuna hata mmoja mwenye ulafi wa madaraka. Nikisema hivyo nafikiri mwanielewa. Kwa hivyo hakuna mgogoro wowote. Jingine, fomu hii bahati itabidi nichanganye kidogo. Kama katibu mkuu kuna mambo mengi ambayo niyafafanue vizuri hapa, lakini bado vazi langu la ugombea liko pale pale. Si kwa sababu kuna uzorotaji wa shughuli za chama, lakini kuna wakati mwenyekiti Profesa Lipumba, hata siku ambayo mimi nilijiunga tena kwenye CUF tarehe 22, tarehe 20 mwezi wa pili 2022, alisema hivi, inawezekana sio exactly quotation, lakini tafsiri yake ni hiyo. Alisema kwamba chama hiki watu wote wana haki sawa, na yeye kama mwenyekiti angependa sana, angependa sana kwamba kuwe na hata mabadiliko, kwa sababu tumezoea mwenyekiti wote wanatoka bara tangu chama kianzishwe. Wa kwanza alikuwa Mapalala, wa pili Bwana Musobi, wa tatu kuanzia mwaka 99 mpaka hii leo ni Profesa Lipumba. Umri unakwenda, shughuli zinakwenda, yeye mwenyewe tu akaona kwamba ni vyema kama atatokea mtu mwingine kutoka popote pale, na akasema sasa katiba yetu haikusema kwamba wenye viti wote watoke bara, wenye viti anaweza akatoka mahali popote, na akasema yeye yuko magharibi, magharibi kwa maana kwamba umri, afya yake na vitu vingine. Kwa hivyo mimi nikaona kwamba kama litakuwa hilo, hii sikupingana naye, ni haki ya kidemokrasia. Nikaona tu kwamba kama yeye atapumzika, basi miongoni mwa watu watakaoomba kuchukua kijiti nami ni wemo. Nikifaulu sawa, sikufaulu naendelea kama kawaida. Kwa hivyo hakuna sababu ya uzembe wala chochote, lakini hapa vile vile tulisema kwamba tuheshimu vile vile yale, maana una mambo mengine unapeleka, lakini kwenye mabano unavyotafsiri unaona hivyo. Mimi kwa kweli ni kumheshimisha yeye kwa kauli aliyotoa kwamba pengine atapumzika, lakini jamani, napumzikaje? Napumzika hivi hivi? Wapatikane watu sasa miongoni mwa watu ambao wanaona wanaweza akachukua hichi chama. Nasema wako wengi, lakini kila mtu alia mama